Huyu ni Mama Dangote asiyesahau enzi zake, ukulima na maisha yale ambayo aliyapitia zamani kidogo, lakini huyu ni Mama Dangote pia ambaye anaonyesha maisha bila Uncle Shamte pia yanawezekana, bila mjomba wetu yanawezekana, si ndio? Yametendwa mengi sana leo kwenye hii video ambayo Mama Dangote ameishare, lakini kubwa zaidi pia ni fundisho kwetu sisi hapa, hasa sisi kina fulani ambao kidogo tu unajikuta umeridhika. Bana, watu wengi mmekuwa mkizungumza pia mara kadhaa kwamba Mama Dangote bana, sometimes pia uwe una ile life lako la Uswahili, lakini this time around pia Mama Dangote ameonyesha kwamba hajasahau chochote kuhusiana na mambo ya majembe, kuhusiana pia na mambo zingine. Mimi nawaza tu kwa sauti just like bana, Diamond Platnumz ndio mama yako, say ndio baba yako tufanye sasa hivi, ama ndio mtoto wako as you know sasa hivi. Da, nimeatendinganya kweli hapo nyuma mpaka mama ndio kaka yako sasa hivi, si ndio? Ama ndo mwanao. Kuna kina mama ambao lazima mtasahau sana hizi mitikasi za jembe. Mama Dangote leo bana kama katu surprise hivi akiwa kwenye vijibostani vyake, si tuite hivyo bana, kwa sababu unajua pia kuingia kwenye kilimo ile mazima, unapiga ekali. Kuna baadhi ya kina mama nadhani wanaelewa hizi mikoani huko kuna kina mama bana huwa wanapiga, mtu anakuchapia heka moja kwa kutumia jembe la mkono. Shaiona hii. Wale kina mama wameenda vibaruani wapi huko wenyewe uite hivyo, basi wanaelewa inaendaje. Yaani da, mambo haya bwana sio kesi. Juzi tumeshuhudia wakati Tiffah Dangote pamoja na Nillan na pamoja na Naseeb JR wakiwa Tanzania, maisha yale ya Uswahili waliobahatika kuyaishi, kwa mfano ufugaji. Tumeona Tiffah Dangote akijifunza pia mpaka ufugaji wa kuku. Mama Dangote kwa maisha ya kawaida kwa asilimia kubwa amekuwa kwenye maisha ya hustling, maisha ya upambanaji, maisha ya pango pakavu, maisha ya mboga moja, maisha ya mlo mmoja, maisha ambayo ukila mchana basi mshukuru Mwenyezi Mungu, hilo la baadaye tutadiscuss, lakini kwanza hili la mchana. Haya ni maisha ambayo Mama Dangote amekulia. Kwenye kumbukumbu za Diamond Platnumz amekuwa akizungumza pia mara nyingi kwamba ilifikia time nyumbani kwao wanalala chumba kimoja. Yani usichukulie tu kwenye story, just imagine kulala single moja, chumba kimoja, wewe, mama pamoja na dada yako ambaye ni Esma Platnumz. Sasa hivi pia Esma anakurabata. Ukiwa kama mtoto wa kiume kuna hard time nyingi ambazo unazipitia nyakati kama hizi, cause mimi nimewahi kushuhudia pia moja kati ya mwanangu ama jamaa yangu wa karibu ambaye alipata nafasi pia ya kulala chumba kimoja yeye pamoja na mzazi wake, ugumu ambao alikuwa akiupitia. Kwa mfano, kuna time hata una feel kulala mchana kupumzika inakuwa ni ngumu, huwezi. Lakini pia alfajiri ni lazima uwahi kuamka mapema, huwezi kujiacha kama hawa wenzetu huko Ushuani, unaweza kuamka hata saa 7 mchana freshi tu. Lakini kwenye maisha haya zingatia kuwahi kuamka na zingatia kuchelewa kulala. Hii ni muhimu. Huwezi kuwahi kulala, huwezi kuchelewa kuamka. Lakini kubwa zaidi, hautakuwa na uhuru wa kupumzisha mwili wako kwa muda ambao wewe utakuwa unauhitaji, otherwise uwe unaumwa tu. Lakini zaidi ya hapo ni hapana. Kuna uhuru mwingi ambao unakuwa unaukosa hata linapokuja suala la kubadilisha mavazi, wageni wakija, mambo ni mengi kwenye hayo maisha. Nimekupitisha tu hapo ili uwe na picha halisi pale mtu anaposema nimekulia kwenye hayo maisha ya kuishi chumba kimoja mimi pamoja na ndugu zangu. Inaumiza kwa kweli. Hayo ni maisha ambayo Mama Dangote ameyaishi kwa muda mrefu. Sometimes pia watu wanasema ukiniona na enjoy sasa hivi niache tu wala usinishangae. Mama Dangote sasa hivi ni moja kati ya kina mama wanaokula good time sana. Ila leo kwenye hii video na hizi picha amewakumbusha watu wengi mbali sana. Hapa yupo na mtoto wa kike, huyu ni mtoto wa kike wa mwanae ambaye ni Esma Platnumz, anaitwa Taraji, ambaye alimpata mapema sana, nafikiri mwanzoni kabisa wakati Esma anaendelea kujitafuta maisha, ndio ameanza kuwa poa, ndio alipata ujauzito wa mtu mzima Petit Mani Rasta wa kuache, na ndio huyu mtoto ambaye anaonekana kuwa na Mama Dangote. Of course yupo karibu sana na bibi. Mama Dangote amekuwa akiendelea kuwafundisha wajukuu zake maisha haya mara nyingi, kwa maana ya ni kama anaijua pia maisha hubadilika. Kwa hivyo tukiendekeza sana bata mbaya hiyo, tunaweza kuvuna ambacho hatujakipanda. Mimi nimeipenda, of course nimeipenda, na kama wengi ambavyo wamependezewa. Though kuna watu wanatengeneza title.
Kwa jamaa anasema lo, Mama Dangote maisha amemchapa kweli kweli, amerudi shambani jamani, da hatari. Lakini kubwa zaidi, Mama Dangote bila Uncle Shamte, good life going on. Mimi naitwa Samba, see you next time. Hii story bado tunaifuatilia. Baadhi ya wajumbe wamekuwa wakisema Mama Dangote bring back our uncle Shamte. Mimi naitwa Samba.
Touch of Rich Star.